Baraza la madiwani kupitia wajumbe wa kamati ya fedha katika halmashauri ya wilaya ya Gairo wamesusia kikao cha kupitisha bajeti kilichoandaliwa na mkurugenzi wa wilaya hiyo kufuatia kilichodaiwa baraza la madiwani wa halmashauri hiyo kuazimia kutokuwa na imani na mkurugenzi huyo.
Wakiongea na Channel 10 baada ya kikao hicho kuvunjika, wajumbe wao wa kamati ya fedha wameelezwa kushangazwa na hatua ya mkurugenzi huyo kuwaitisha kikao maalum cha kujadili na kupitisha bajeti bila kujadili na kupitia miradi ya maendeleo, na kwamba hawatakuwa tayari kufanya kazi na mkurugenzi huyo kwa namna yote ile hadi hapo maazimio yaliyofikiwa na kikao cha Mei 7 mwaka huu na wajumbe wa baraza la madiwani yatakapofanyiwa kazi.
Kwa kweli kikao hichi mimi kama mwenyekiti ni kikao ambacho nilikuwa naona ni muhimu sana kwa sababu ya kuidhinisha miradi ianze. Kwa mfano, tuna fedha za mradi wa ujenzi wa ofisi ya halmashauri ya wilaya ya Gairo. Hiyo fedha milioni 450 ni fedha ambayo imekaa zaidi ya mwaka mmoja na nusu bila kufanyiwa kazi. Kwa hiyo sasa hivi ndio ilikuwa kabisa tuidhinishe iende kaanze kazi. Lakini sasa tutawezaje kuidhinisha fedha hizi za miradi ili hali baraza lilishatamka kwamba halina imani na mkurugenzi huyu, na kauli ya baraza ndio kauli ya madiwani wote. Kwa sasa sisi kama kamati ya fedha hatuwezi kukaa leo kukiuka kauli ya wenzetu baraza la madiwani, maana kamati ya fedha ni sehemu ya baraza la madiwani.
Na utaratibu tuliokuwa tumepangwa hapa ni kwamba kutembelea miradi tuione yote iliyotolewa pesa za serikali, lakini hata hivyo tukaamua tena kujitolea kwa gharama zetu sisi wenyewe. Mheshimiwa mbunge akaamua kutoa pesa zake mfukoni kwa ajili ya mafuta ya magharama ya magari, lakini hata hivyo mkurugenzi hakutuelewa. Tumekaa mpaka hivi sasa, msimu mzima unakwisha. Leo tunaambiwa kwamba tukae kikao cha kamati ya mpango na fedha. Moja ya agenda ni kupitisha mafungu ya pesa tena yatakayeenda kwenye miradi huko, na sisi tumeona kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani. Kama ndivyo basi waendelee na watendaji wake kama walivyozoea toka huko nyuma.
Channel 10 imefika hadi kwa mkurugenzi wa halmashauri ya Gairo Kibwana Magota ili kujua kinagaubaga juu ya tuhuma dhidi yake, ambapo aligoma kuzungumza chochote kwa madai hakuwa na makubaliano ya kuzungumza na waandishi wa habari.
Mmekuja kwa mambo yapi? Kwa mambo yapi? Juzi si mmeniandika nini kwenye vyombo vya habari kwamba tena mnaendelea kunirekodi? Haipendezi jamani, na mimi pia ni mtumishi.
Ndio maana tunakupa nafasi ya kuongea na wewe.
No, ngoja niwaambie. Nani tuliwasiliana?
Mimi niliwasiliana, nilikuja hapa nikasubiri sana, matokeo yake nikaondoka.
Mimi simeshaniandika. Mimi endeleeni kuniandika kweli, endeleeni kuniandika.
Mkurugenzi.
Nikiripoti kutoka Gairo ni Jimmy Mengele wa Channel 10.
Mkurugenzi wa